Confederation.
Naam.
Champions League 2 na Confederation 2.
Ndio. Kimsimu huu ni msimu wa 5 nikiwa mwenyekiti tumeingia katika hatua hiyo.
Kwa hiyo upo kwenye hiyo nafasi na kwa Champions League 3 na
Kwa Champions League ni tatu.
3 na Confederation 2.
Confederation 2. Okay, kwa hiyo hongera sana kwa sababu nikijaribu kurudi huko nyuma hakuna mwenyekiti ambaye amewahi kukaa kwenye hiyo position akapata quarter finals 5 timu ikiwa ye yuko madarakani na timu ikiwa inakwenda quarter finals 5, 3 za Champions League na 2 za Confederation. Sio Simba kwenye nchi.
Namshukuru Mungu.
Na kwa nini nimeuliza hivyo? Kwa sababu ukiweka hiyo record sawa sawa, kulikuwa na wakati Simba imeingia mgogoro mwaka jana nafikiri. Mwaka jana au mwaka jana mwanzoni mwanzoni au mwishoni mwa mwaka juzi, mpaka watu wakafikia kusema kwamba wanataka kwenda kwenye mabadiliko ya katiba, mwenyekiti sijui kile kikitokea Mangungu try again, Mangungu try again. Lakini kumbe muda huo wote bado ume perform vizuri. Leo wakati ule ulikuwa unalaumika mpaka mwekezaji aliwahi kusema mtoto wake akwenda kiwanjani pale kwa sababu alilalamika kwa wana Simba, try again na Mangungu wamemzuia. Hayo yamepita. Leo maisha yenu ndani ya Simba yakoje? Wale waliokuwa wanaona wewe ni tatizo, hali ikoje?
Kwanza huwezi kubadili mtazamo wa watu. Kikubwa tu ni kwamba sisi tunapokea changamoto, kwa sababu ukiwa kiongozi kila mtu ana namna yake ya kuwasilisha kile anachokiona. Kwa hiyo yale ilikuwa ni maoni ya watu ambao kwa kiasi kikubwa yametusaidia pia ku rebuild vizuri timu yetu, na tuliyazingatia sana, kwa maana kwamba mara nyingine wasingesema au wasingelalamika, tungeendelea kwenda na mfumo ule ule tuliokuwa nao mwanzo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni wake up call kwetu, tukakaa na kufanya marekebisho. Na hizi pengine maoni ya mtu mmoja mmoja kuhusiana na jambo hayawezi kubeba maoni ya watu wote kuhusiana na hilo jambo. Kwa hiyo ndio wamebeba maoni yao wakayawasilisha. Wapo waliokwenda kwenye vyombo vya habari wakasema, wapo walioandika, wapo ambao walikuja kuniona mimi na viongozi wenzangu wakatupa maoni yao na tuliyafanya kazi, na ndio maana tunasema kwamba mpaka sasa bado tunaendelea kureconstruct. Haya mambo mengine ya kusema kwamba fulani alikuwa anasema mimi sikuingia uwanjani na nini, naona ni vitu ambavyo vilishapita. Na wakati mwingine inategemea wakati anasema hayo alikuwa katika hali gani. Mtu anaweza akatoa maelezo kwa akiwa na hasira, na hilo linaweza likatoa negative impact kwa jamii, lakini yeye mwenyewe alirekebisha hilo, na hatuna mgogoro wala hatuna aina yoyote ya kuangaliana vibaya ndani ya timu yetu kwa sasa.
Yani kutaja mwekezaji nilikuwa najaribu kujenga msingi wa swali langu tu kwamba kulikuwa na hiyo sintofahamu. Na nilikuwa nataka kujua hali ya sasa ya klabu ikoje, kwa sababu hicho ni kitu ambacho kilikuwa kipo na wanachama hapo Mpira Pesa wanazungumza, conference nini, press zinaitwa, tunasikia watu wanatoa maoni yao, na katika maoni yaliyokuwa wanatakiwa ni kwamba mwenyekiti wao wewe hauna nguvu kwenye bodi ya wakurugenzi.
Kwanza mtu akisema hivyo anakuwa anaitukana katiba ya Simba na anaitukana Simba. Nguvu tunayozungumzia yani inategemea yeye anamaanisha nini, kwa maana kwamba
Yaani wewe unaingia kama mjumbe tu wa kawaida na ile bodi ndio kubwa,
na hakuna ambaye anaingia kama tofauti na hivyo.
mwenyekiti wa bodi.
Tunapokaa kwenye board, hapana, nisikilize kwanza, wacha papara. Tunapokaa kwenye board, yupo mwenyekiti ambaye ndo ana preside kile kikao na wengine wote tunakuwa wajumbe.
Ndio.
Mimi ni makamu mwenyekiti wa board, lakini mwenyekiti wa club.
Ndio.
Sasa naposema mimi niwe na nguvu maana yake nini? Niende pale nimebeba kilo 400 au unamaanisha nini ya nguvu? Kwa sababu pale tunachojadiliana board nzima inapokaa sio an individual.
Aya.
Pale tunajadili yani ni chombo kizima ambacho kinakaa na kujadili maamuzi yale. Watu wengi wamekariri uendeshaji wa klabu miaka hiyo, sio uendeshaji wa klabu sasa hivi.
Ndio.
Zamani kulikuwa na kamati tendaji. Kamati tendaji ilikuwa inasimamiwa na mwenyekiti, ndio kiongozi wao.
Yeah.
Sasa mfumo huu sisi tumeondoka, sisi tumetoka kwenye mfumo wa ridhaa, sasa hivi tuko kwenye profession football na tunaendesha profession club. Sasa unaposema kwamba mwenyekiti hana nguvu, nini maana ya kuwa na nguvu mwenyekiti?
Nguvu wanayozungumzia ni hii. Wewe kwa mujibu wa katiba ya Simba Wanachama wanamiliki 51%.
Yeah.
Ndio upande ambao wewe unatokea. Na upande wa mwekezaji unamiliki 49%. Lakini mwenyekiti wa bodi wao kwa maoni yao walidhani angekuwa anatokea upande wa 51%, lakini anatoka kwenye
Mmoja ambao ndio wengi.
Hiyo ni dhana.
49%. Sasa twende basi kidogo kidogo. Kama ambavyo zamani wakati wa kamati ya utendaji na nini, mwenyekiti ndio wa timu ndio mwenyekiti wa kamati ya utendaji na ndiye mwenye nguvu, ndio mwenye kikao.
Yeah.
Mkienda kwenye bodi ya wakurugenzi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndiye mwenyekiti, ndiyo mwenye nguvu, mamlaka ya hicho kikao, ndio hicho nguvu wanaoizungumzia. Ikoje kwenu?
Ninachosema ni kwamba maamuzi yanayofanywa na board ni maamuzi ya kikao, sio an individual.
Okay.
Sisi kwa sasa mwenyekiti wa bodi ni Mohamed Dewji.
Okay.
Haijawahi kutokea hata mara moja akasema kwamba maamuzi haya niliyosema mimi ndio ya mwisho, kwa sababu vote hiyo kwanza hana.
Okay.
Lakini hata hapa mwanzo mlikuwa mnazungumzia swala la kwamba wachezaji ikitokea Simba na Yanga watakuwa sijui nani. Nchi nyingine au utaratibu wa kawaida tu, minority ndio ambaye anakuwa favored.
Yeah.
Yaani ule upande ambao unaonekana uko weak ndio ambao unakuwa favored. Mwekezaji ana asilimia 49. Ili kumprotect yeye unampa bana, wewe ndio utakuwa kiongozi.
Okay.
Lakini sio kwamba kwenye maamuzi analolisema au analolifanya yeye ndio hilo hilo linakuwa. Haiko hivyo.
Hapo mnamprotect kikatiba ama mnamprotect
Ipo charter ambayo kwanza tuna memorandum ambayo tumesign na
Of understanding, yes.
na mwekezaji.
mwekezaji, kwa sababu yeye ndiye ambaye amewekeza fedha. Kwa hiyo upande wa Simba wenyewe umewekeza nani zingine ambazo ni hiyo ndio tunachukua stake ya 51%.
Yeah.
Sasa ili kumprotect yeye ambaye ana inject mtaji, unampa nafasi ya kusimamia ile. Lakini sio kwamba yeye akisema bwana leo watu wote tufanye hivi na yeye mnafuata. Hapana, haiko hivyo. Kwanza sio mtu aina hiyo.
Okay, mwenyekiti, mmepata CEO mpya Bi Zubeda.
Sasa hilo nataka hilo tulielewe vizuri kwanza.
Sawa, tumelielewa.
Ukisema kwamba mwenyekiti au wajumbe wa bodi hawana nguvu, maana yake ni kwamba wewe umeamua kuwatukana. Maamuzi yote ambayo, nisikilize, maamuzi yote yanayofikiwa yanakuwa ni maamuzi ya bodi, sio ya mtu.
Nguvu ilikuwa inazungumzwa mwenyekiti. Mwenyekiti kwenye kikao chochote ndio mwenye mamlaka.
Huyo ambaye anakuambia hivyo, yeye hajawahi kuhudhuria hicho kikao.
Sawa.
Mamlaka
Huyo ambaye amewahi anayekuambia kwamba mwenyekiti akienda kwenye bodi hana nguvu, amewahi kuhudhuria kikao hata kimoja cha bodi?
manake wajibu yake ni kwamba mwenyekiti ana nguvu.
Hatuzungumzii nani ana nguvu. Tunachoweza kuzungumzia hapa collectively, bodi ndio ina nguvu ya kuendesha na ina mamlaka ya kuendesha na kusimamia masala yote yanayohusu timu na kwa mujibu wa makubaliano tulionayo na mwekezaji wetu.
Yenye mamlaka. Club. Anyway, hilo limeeleweka mwenyekiti. Mna CEO mpya anaitwa Bi Zubeda.
Ndio.
Ajambo.
Sina hakika leo sijaongea naye, lakini mpaka jana najua jambo.
Yaani mlikuwa mmeongea.
Jana tuliongea.
Okay. Ni tumepata taarifa kwamba anakaa kwa muda, hajathibitishwa bado. Mna mpango wowote wa kumthibitisha hivi karibuni?
Hiyo ni jukumu la board. Hatujakaa kikao tena, tutakapokaa tutaangalia.
Anaendeleaje lakini kwa vigezo vyenu
Anafanya kazi kwa sababu mwongozo ambao unamuongoza yeye ni wa board. Kwa hiyo board inavyomuongoza ndivyo anavyotekeleza.
wa board? Huyu ni CEO tangu utaratibu huu ulivyoanzishwa, ni CEO wa tatu Mtanzania, na hapo kati umepita ma CEO wawili wa nje. Nyinyi mnaona ni sawa sawa sana na kwa kiwango gani?
Wamepita masio watatu.
Ha?
Wamepita watatu.
Huyu ni CEO wa tatu Mtanzania.
Hapana, wanne.
Wanne. Huyu ni CEO wa nne Mtanzania. Na kuna ma CEO wawili wamepita wa nje. Na ma CEO sita wamepita tangu mwingia kwenye. Nilimsahau Imani hapo. Namkumbuka Babra.
Hivi wa kigeni si watatu. Barbara
Babra ni wa kigeni?
Babra ni mgeni wa wapi?
Babra mgeni kutoka wapi?
ni kwa mbali sana.
Senzo na Regis.
Na Regis ya.
Sawa, hao ndio wa kigeni. Na katika hao ma CEO wawili ni wakina mama katika ma CEO wa sita. Mkikaa kwenye bodi mkajaribu kurudi nyuma kwenye utendaji, mnahisi mlikuwa na ulazima wowote wa CEO kutoka nje ya nchi?
Kwa kweli Hilo ni jambo linaloleta maswali mengi kwa sababu tunaangalia kipindi tulicho nacho kwamba je, sasa hivi tunahitaji mtu wa aina gani? Tukiweza kumpata hapa ndani tunampa nafasi. Tukishindwa kumpata hapa, kwa sababu timu haiwezi kukaa au klabu haiwezi kujiendesha bila kuwa na CEO.
Ndio.
Kwa hiyo tunatafuta mtu ambaye atakuwa amejitokeza kwa wakati huo.
Wakati huo.
Kwa hiyo kwa wakati ule hata huyu Zubeda alikuwa yuko nje, alikuwa Marekani kwenye masomo.
Huo wakati gani sasa?
Wakati tunatafuta CEO mwingine, Imani aliposema kwamba nimepata nafasi nyingine ya kuitumikia maeneo mengi, maeneo mengine, alitoa notisi, na ndio maana hata tukamwambia basi tunaomba uendelee kutumikia mpaka pale kipindi ambacho tutakuwa tumempata mwingine.
Ah, okay. Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya search. Hata Jumayo alikuwa naye yuko katika wale ambao hakuomba, lakini tulikuwa tunamwangalia, lakini baadaye tukasema hapana, huyu bado.
Aliomba. Kwani mnawapata kwa kuangalia nyinyi wenyewe au mnatangaza watu waombe?
Huwa tunatangaza.
Lakini pia mnafanya
Tunafanya scouting tukiona yule ambaye anatufaa.
scouting wenyewe. Kwa mlimscout Juma. Okay, akufaa.
Akufaa Anasema wewe maana yake umestaajabu.
Sasa
Lakini sasa yeye tukaona kwamba amekuwa scouted upande mwingine, kwa hiyo tukaona kwanza tuwaachie waendelee.
wa maji mara au
Hiyo anajua yeye mwenyewe.
Anataka kufikisha ujumbe. Hongera bwana.
mimi nataka wakati wewe huu ukiwa madarakani umeleta CEO kutoka Rwanda. Amekaa miezi 4 hafanyi kazi huku nje, tunaambiwa sio vibali havijakamilika na nini na nini na nini mpaka ameondoka. Ndio msingi wangu wa swali hapo kwamba kulikuwa na haja gani ya kuwa na mtu ambaye amekuja kukaa miezi 4 na vitu vyake havikukamilika. Alafu tumekuja tumegundua si utendaji wake, kila tukiuliza kutoanza sema kuna vibali na bado havijakamilika.
Nini maana ya vitu kukamilika? Unamuuliza nani?
Mara ya mwisho tumeongea na Rashidi Shangazi, mjumbe wa bodi, mheshimiwa, akasema vibali vyake vilikuwa havijakamilika vya utendaji, anafanya kazi za ndani.
Akasemaje? Hiyo mimi siwezi kuelewa kwa sababu mtu ambaye hana kibali, aidha iwe ni ndani au nje, hawezi kufanya kazi.
Okay.
Yeye alikuwepo hapa kwa mujibu wa taratibu zote za kisheria.
Nini kimemuondoa?
Hujui kama ameteuliwa kuwa katibu mkuu baada ya kuondoka.
Aliteuliwa baada ya kuondoka Simba.
Sasa wewe unajuaje? Kwani process ya ngoja kwanza, process ya kutangaza mtu inaanza na uteuzi.
Sisi tunafuata si mtiririko.
Huwezi kujua mchakato wao wa ndani. Hayo ni mambo ya ndani na tusiingie katika utaratibu wa nchi za watu kujadili mambo yao.
Aha. Yaani inawezekana kwamba alikuwa na taarifa akaamua kuondoka ndo akatangaza.
Sio inawezekana kwamba yeye mwenyewe ndiye ambaye alitoa notisi ya kuomba kurudi kwao kwanza.
Aha. Oh, okay.
Kwa hiyo aliporudi wiki 3 au 4 baadaye akateuliwa kwa
Aha.
Okay, sasa mwenyekiti, kabla ya Rich kuuliza swali.
hivi. Lakini ngoja kwanza, kwenye swali lako wewe unajisikiaje? Sisi tulinominate mtu anayefaa au asiyefaa? Kutoka CEO wa Simba katibu mkuu wa wizara.
Hapa kwenye Simba hakuwa na impact.
We bwana.
Hapa Simba hakuwa na impact.
Wewe unaona hivyo.
Hapa Simba hakuwa na impact yoyote bana.
Sasa kabla ya Rich kuuliza swali hapo hapo, mwenyekiti, core business ya Simba ni mpira. Na kwa nini kipaumbele chenu mara nyingi mnakwenda kuajiri CEO mara nyingi sana badala ya mkurugenzi wa ufundi?
CEO ndio anayeendesha. Mpira ni biashara.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kibiashara ambayo tunayafanya na anahitajika huyo ili aweze kufanya. Na hiyo habari ya mkurugenzi wa ufundi ipo katika mfumo wetu na tutalifanyia kazi karibuni. Yupo mtu ambaye anafanya hiyo kazi hivi sasa, ila hatujamtangaza tu.
Anafanya kazi hiyo
Hiyo ya technical direction.
ni mzawa eh?
Sasa mbona mnataka
No, sisi
Sisi tunataka kujua
kujua sana?
tunataka kujua.
tu. Ndio, kwa sababu kuna nafasi zingine tunahitaji watu kutoka nje.
Yes.
Kulikuwepo mpaka na meneja kutoka Kenya na hata alikupotelea tumuone.
Ala.
Na tumemrudisha meneja Rweyemamu yule yule na maisha yanakwenda vizuri na mmekwenda robo finali.
Sasa huo ni mtazamo wako. Sisi tunachukua mtu kuja kujiweka katika nafasi ambayo tunadhani kwa wakati huo anaweza akatufaa. Na huyo Rweyemamu unayemsema hakuwahi kuondolewa.
Sawa.
Hakuwa meneja lakini.
Sasa sio nyinyi, ngoja nikwambie. Hivi media ni kazi yenu nyinyi kutuelekeza sisi jinsi ya kutekeleza majukumu yetu.
Hapana, ni si wajibu wetu kujua na kufikisha.
Kwa hiyo mwajiriwa wa Simba anapokuwa Simba anaweza akapangiwa kazi yoyote. Sasa hivi bwana utafanya kazi fulani. Ndio tunapoona hapo ana mahitaji.
Ndio, na sisi ndio tuna
Sasa tukiwa tumeajiri au tumempangia mtu majukumu, si wajibu wenu nyinyi kutuuliza kwa nini huyu umempelekea huko.
hatuwaulizi, ila tunawaambia watu kwamba leo Fadlu sasa hivi sio kocha mkuu. Fadlu sasa ni mkurugenzi wa ufundi, kocha kaletwa Jumaa hayo. Ndio sisi ndio kazi yetu tunavyofanya.
Sasa hiyo ni masuala ya maamuzi ambayo tunayafanya sisi kulingana na mahitaji yetu.
Ndio nyinyi mna kweli kabisa, nyinyi mna
Kwa hiyo hivi sasa nimekuambia yupo mtu ambaye anafanya hiyo kazi, na tutakapokuwa tayari tutamtangaza.
okay. Nani
Lakini Simba mmechelewa kumtangaza huyo mtu muda mrefu, sio? Kwamba yupo kwenye hiyo nafasi hiyo.
Kwani nani ambaye anatulazimisha tutangaze au tusitangaze?
Na hakuna anayewalazimisha, tunaangalia namna ambavyo mfumo wenu wa utendaji wenu wa kazi unavyokwenda. Kama ambavyo CEO mnamtangaza, kwa nini eneo nyeti kama la mkurugenzi wa ufundi asifahamike?
Wewe haupo ndani ya mfumo wetu. CEO anatangazwa kwa sababu yeye anafanya transaction public. Anakutana na makampuni, anakutana na taasisi, anatakiwa kwenda kushiriki mambo mengi. Kwa hiyo huyu hawezi kukaa kimya, lazima tumtangaze ili watu waweze kumjua. Hata akija hapa Crown akisema mimi ndo CEO wa Simba, unaweza kusema huyu CEO wa Simba, mbona hatujasikia wakitangaza? Lakini mkurugenzi wa ufundi ambaye anafanya kazi zake not necessarily iwe publicly,
Lakini hiyo core business ndio. Lakini kumbuka huyu
Ana majukumu ya public mengi.
ya public, yes.
ambayo ni yapi?
Yeye ndo anasimamia falsafa ya klabu.
Ehe.
Sawa? Anasimamia mifumo
Sasa falsafa.
Na, yes, na
yote ya umezungumza hapa kwa kwamba mipango yenu ni pamoja na kukuza vijana na nini na nini. Hivi vitu vyote viko kwa mkurugenzi wa ufundi.
hata hawa wachezaji wanaosajiliwa ndio
Tunapaswa tumjue huyu ndo anayefanya kazi hii. Wachezaji, hata yule scout wenu yule anashirikiana na mkurugenzi wa ufundi.
anaripoti na TD.
Sasa nyinyi hamna, kama mnaye mtutangazie.
Sasa hamna kwa unavyosema wewe. Mimi nakwambia yupo kwa mujibu wa mtaratibu wetu. Kwa hiyo tutakapokuwa tayari kutangaza tutamtangaza.
Na nani ni mkurugenzi wa wanachama? Aliondoka Hashim Mbaga, Mzee Kisiwa.
Kwa sasa ana kaimu mzee Kisiwa Hamisi, lakini nadhani ndani ya mwezi unaofuata tutakuwa tumetangaza.
Mlisimamisha enrollment ya wanachama wapya na watu wamekuwa wakitamani kuwa wanachama wapya klabu maarufu kubwa inayopata mafanikio kuliko nyingine kwa sasa kwenye nchi, lakini hiyo nafasi wanaikosa kwa sababu hiyo kitu ilisimama.
Hilo ni swali zuri ambalo watu wengi wanalitamani kulisikia, kwamba ni kweli mwaka 2017 nadhani ndio kadi za mwisho za
Yeah.
Yeah.
wanachama zilipotolewa, na concept ilikuwa kwamba wale wanachama ambao walikuwa ni waanzilishi ilikuwa 18,850 hivi kama sikosei. Mgawanyo ulikuwa kwamba hawa katika 51% za hisa wao watagawiwa ili kuweza kupata ile tunasema free carried interest. Alafu 41% ndio zitabakia kwa hao wanahisa wapya, zitakuwa floated kwenye soko ili wanachama ambao watakuwa wako interested wanunue hizo hisa. Hili lilizuia kuongeza wanachama wapya kwa sababu ukiongeza ina maana itadilute ile kiwango ambacho kila mwanachama ambaye alikuwa ni mwanzilishi kuweza kupata. Hata hivyo, kwenye mkutano wetu mkuu tuliofanya mwaka jana umeondoa ule ukomo.
Yeah.